Tanzania bara hauridhishi kwa sababu hawaongozi wao Young Africans. Anayeongoza pale ni Singida Black Stars ambaye yuko vizuri kweli kweli katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wao wana alama 9 michezo mitatu wakiwa wamecheza, lakini wakijikusanyia magoli 7. Walianza kule Kaitaba dhidi ya Kagera Sukari, wakaja Mbeya dhidi ya Ken Gold, lakini mchezo wa tatu walicheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, wanapaita nyumbani kwao, wakishinda goli 1-0 dhidi ya KMC FC, goli la Maxi Mpia Nzengeli. Lakini leo hii wanashuka dimbani Young Africans tena kuzitafuta alama tatu nyingine, ikiwa ni mchezo wa 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wakimkaribisha Pamba Jiji kutokea kule Mwanza. Ni timu ambayo imepanda ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Kumbuka tu Young Africans wametoka kushinda goli 1-0 mbele ya KMC. Pamba wao wakitoka kupoteza goli 2-0 mbele ya Coastal Union. Lakini sio kwamba wako vibaya, la hasha. Pamba Jiji wako vizuri. Tumeshuhudia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinachoingia kambini hivi karibuni kwenda kucheza dhidi ya DR Congo kwenye michuano ya kuwania tiketi ya kufuzu AFCON, akiitwa golikipa wao anayeanza kwenye kikosi cha kwanza Yona Amos. Yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, wananchi wakishinda 1-1, nini ambacho kinawasumbua? Lakini leo hii Young Africans wanashuka dimbani tena kwenda kuzitafuta alama tatu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Wanakwenda kuwa mchezo mgumu kiasi gani ama mwepesi kiasi gani, au nani kuondoka na alama tatu? Na je, kuna uwezekano wa Young Africans kugawana alama na Pamba Jiji katika uwanja wa Azam Complex nyumbani, ukiwa ni uwanja wao wa kujidai? Leo hii ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea hapa, Young Africans akiwa na kibarua kizito kuhakikisha kwamba anazibakisha alama tatu nyumbani, na Pamba Jiji nao wakiwa wamejiandaa na kujipanga barabara kabisa, wakiwakaribisha pia mashabiki wa Simba Sports kuja kuwasapoti na aidha pia kununua jezi za Pamba. Ni nje ya uwanja wa Azam Complex tulikuwa tunashuhudia tayari mashabiki wakiwa wameanza kujitokeza kwa uchache wao nje ya uwanja huu. Kubwa zaidi ni wao kwenda kuisapoti timu yao. Wapo hapa mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaonekana kwa wingi zaidi. Hali ya hewa ni shwari na rafiki. Ni nje ya uwanja watu wakisubiria saa 12:30 za jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwenda kuwashuhudia nyota wao kwenda kucheza katika mchezo huu wa 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans yeye akiwa anashika nafasi ya 4 akitafuta nafasi ya kwanza, akikitaka kuendelea kutetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Mazingira na mandhari yanajieleza kwa sasa hapa nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ayoma Media tuko hapa kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huo. Niko mimi Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Alhaji Zuberi Mputa, lakini tutakuwa naye pia Aljawad Ali Shentembo, muite mtaalam Jaru. Na hapa tuko kwa ajili ya kazi moja tu, kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote ama lolote kuhusiana na mchezo huu Young Africans dhidi ya Pamba Jiji. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hivi sasa nje ya uwanja, lakini pia utasikia mashabiki wakizungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo huo leo hii. Niko hapa kukuhabarisha, endelea kusalia nasi Ayoma Media.